Muujiza na baina ya muujiza ambao huwa unatoka kwa Mungu. Muujiza huwa ni mpango wa Mungu, Mola mwenyewe muumba, na huwapa anaowataka katika mitume wake au waja wake wema. Uchawi ndo wanafanya watu wa batili, lakini nao wakishafurutuada uchawi wao husema ni wahi, wametumwa, na wanachofanya wanaita muujiza. Sasa kama wewe hujui muujiza nini, uchawi nini, hivi utaita vyote muujiza? Siku ya mvua kali anakuja mzee wa busara anasema fanyeni shughuli yenu, msiwe na wasiwasi, na izuia mvua. Halafu watu wanawafanyia kweli. Watu watasema si nabii huyu kweli, kamuomba Mungu. Watu wanaenda kwa waganga wanawaita mafundi, halafu wanasema wanaenda kuomba Mungu. Vile akenda zake anasema naenda kumuomba Mungu. Ndo watu wa kawaida wanakuwa wako hivyo. Kwa hiyo walipewa hii elimu maksudi, wale kidogo ambao wana imani wawe na uwezo wenyewe wawe wana uwezo wa kutofautisha, wajue hichi kilichofanyika hapa uchawi, sababu mimi uchawi naujua, huu si muujiza, huu uchawi. Wayarifu anna alladhina yad'una an-nubuwata, na walisomeshwa hawa watu ili wapate kujua. Wayaarifu, ili watu wapate kujua, anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume kadhiba, wanadai utume kiuongo. Innama humu sahara, hawa si mitume isipokuwa ni wachawi. Mtu akishakuwa na uwezo, ana elimu ya kujua hili ni jambo fulani, huwezi kumdanganya. Kwa hiyo walisomeshwa ili wasidanganyike. Watajua hawa watu japo wanadai wao ni mitume na wanachofanya wanasema muujiza, watu watakuwa wanao uwezo wa kusema, kujua huu si muujiza, hizi ni mbinu za kiuchawi, hawa wamefanya jambo fulani. Kwa hiyo watakapokuwa wanayo elimu ya uchawi, maana manabii ndo hawapo na watu wenye elimu ya dini walikuwa wachache au hawapo kabisa. Kwa hiyo hawa wakaambiwa wasomesheni huo uchawi, watakapoufahamu watakuwa wanao uwezo wa kutofautisha. Wakikuta vituko vya uchawi watajua huu ni uchawi na sio muujiza. Kwa hiyo hiyo ndo hikma. Waliambiwa hao malakaini wawafahamishe, wawasomeshe watu fani za uchawi, hata yatamakanu min atamyizi bainahu wa baina almujiza, mpaka wawe na uwezo wa kutofautisha baina ya uchawi na muujiza. Wayaarifu, na wasomeshwe watu masomo haya ili wapate kujua anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume, anna alladhina yad'una an-nubuwata kadhiba, hawa watu wanaodai utume wa uongo, innama humu saharatu, hawa sio mitume, ni wachawi tu. La anbiya, sio mitume, ni wachawi. Kwa hiyo hiyo ndo hikma ya kufundishwa huo uchawi. Na aya imetakasa elimu ya uchawi, hawaichukui watu wema, na wanajua wenye kuchukua fani hii, ukihitari uchawi akhera kwa Allah huna kitu, kwamba uchawi ni kufru, na wewe ukishiriki kufru, ukimaliza muda wako wa hapa huna matokeo mazuri. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu kwenye aya zinazofuata, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina wa qulu nzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina, musitumie ili neno ra'ina, ili neno liacheni. Waqulu nzurna, tumieni neno badala ya ra'ina, tumieni neno unzurna, semeni unzurna, wasma'u, alafu muwe wasikivu. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri watapata adhabu inayouma. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina. Ma yawaddu, hawapendi hawatamani, Hawapendelei alladhina kafaru, watu walioukataa ukweli, walioikataa dini. Hawapendelei watu ambao wameikataa dini, wanaishi kwa taratibu nyingine. Min ahli alkitabi, watu hao walioikataa dini wawe watu wa kitabu, wala almushrikina, wala wale mushirikina waliokuwa hawana kitabu, wote hawapendelei an yunazzala alaikum min khairi min rabbikum. Makafiri hawapendelei kuona nyinyi Waislamu mumeteremshiwa kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Kwa lugha cha Kiswahili cha Kiunguja wanasema hawapendi maendeleo yenu. Makafiri hawapendi maendeleo yenu, ndio maana dini wao wameikataa, hawana haja nayo, lakini wanataka na nyinyi pia msiishi kidini, muachane nayo. Waddu lau takfuruna kama kafaru, wanatamani na wanapenda lau na nyinyi muikufuru hiyo dini kama walivyokufuru wao, muikatae kama walivyoikataa wao, muachane nayo kama wao walivyoachana nayo. Fatakununa sawaa, kama kwenda motoni nyote muende motoni tu. Kama Ibilisi vile anajua nimepinga amri halali na ni sababu ya kukasirikiwa, lakini potelea mbali na niende motoni, ila sitoenda peke yangu. Hawa walioambiwa wema hawa wasafi hawa, basi mimi nitakula nao sahani moja, kama motoni nitaenda nao. Tamthibitishia huyo Allah, hawa waliowafanya bora kuliko mimi hawana ubora wote. Kwa hiyo binadamu wako wanafanya hivyo kama alivyofanya Iblis alayhi laana. Waddu lau takfuruna, wanatamani lau na nyinyi mkufuru, kama kafaru, kama wao walivyokufuru. Achaneni na dini, ishini tu kwa mujibu wa taratibu zilizopo, achaneni na udini. Fatakununa sawaa, ili muwe sawasawa, kama wao watakapokwenda na nyinyi muende huko huko. Kwa hiyo nyinyi mkishika dini, kwao wao inakuwa ni usumbufu, hawapendi hiyo kitu kuona, hawapendi waliokufuru. Sawa sawa wawe watu wa kitabu au wawe washirikina ambao hawana kitabu, lakini hawapendi nyinyi kupata kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu, na kheri yenu nyinyi iko kwenye dini. Kwa hiyo hicho kitu wao hawapendi. Sasa ukiwaridhia, unaenda wanapokwenda wao. Ukishikilia dini yako utapata misukosuko kwao. Lazima moja uchague, huendi tu kirahisi. Hawaitaki eti dini, kwa hiyo watakusababishia wewe uiache. Walan tarda anka alyahud wala nasara, hawatoridhika na wewe Muislamu, Wayahudi wala Wakristo hawaridhiki na wewe kubaki kwenye Uislamu, hata tatabia millatahum, mpaka uachane na Uislamu ufate mila yao. Vile wanavyoishi na wewe uishi hivyo hivyo, wanavyotaka na wewe ndo ufanye hivyo hivyo. Wakikwambia hili acha, uache, hapo ndo wataridhika na wewe. Lakini ubaki na dini yako, hili hawawezi kuridhia. Kwa hiyo ma yawadu alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawapendi au hawapendelei walioikataa haki katika watu wa kitabu, walioikufuru dini, wamemkana Mungu, wamekana kitabu, wamemkataa mtume. Hawapendelei watu hawa, wala almushrikina, wala wale washirikina wanaoabudu masanamu, hawana kitabu, hawana mtume, wala hawaamini akhera. Lakini hawapendelei kwako wewe mwenye dini, an yunazzala alaikum, mushukiwe juu yenu, min khairi min rabbikum, na khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu, hawapendi. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, lakini Allah humhusisha kwenye rehema zake anayemtaka, hufanya takhsis. Allah hufanya takhsis, akampa rehema zake anayemtaka. Hata kama kuna watu wanachukia, Huyu tunachukia huyu kupewa hichi kitu, lakini Allah humpa anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Allah humpa rehema zake anayemtaka, hata kama watachukia wanaochukia, kwa sababu Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Lamma dhakara taala qabaiha alyahudi, baada ya Allah kututajia maovu ya Wayahudi, wa makhtasu bihi min dhurubi sihri washuudha, na ile sifa special walionayo ya kuwa wao ndio waliomiliki, wanaoendeleza, wanaokuza fani mbalimbali za uchawi na ukinzani na dini. Wao ndio wachawi hapa duniani na ndio washindani wakubwa wakinzani wa dini. Baada ya kututajia hayo, aqabahu bibayani naw'in akhar, amefuatiliza hapa Allah kwa kutubainishia namna nyingine minasui wa sharri. Hapa akatubainishia Allah namna nyingine ya uovu na shari walionayo watu hawa, alladhi yadhmirunahu linnabii sallallahu alayhi wasallam, uovu na shari ambayo watu wa kitabu wameidhamiria kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallama walmuslimina, na kuwafanyia Waislamu wanaomfuata huyo mtume. Mtume wamemkataa na wana ugomvi na hao wanaomfuata huyu mtume. Wao washamkataa, alafu nyinyi mnamng'ang'ania tu, hawako tayari na hilo. Minatani, mbinu wanayoitumia ni kumuumbua huyu mtume na dini yake na wanaomfuata, kutengeneza vitu vionekane kwamba ana makosa na hawa wanaomfuata waonekane wamepotea, hawajashika kitu ndicho. Kwa hiyo ili ufanikiwe, achana na Uislamu, tufuate sisi. Achana na dini, fanya hivi. Achana na dini, chukua uchawi. Achana na dini, fanya maasi haya. Ndio maana maasi kila siku yanapigiwa debe, yanauzwa kwa Waislamu na Waislamu wanabobea kwenye hizo fani, wanawashinda hata wenyewe. Hizi ni mbinu nyingine wanazozifanya watu wa kitabu, wanatengeneza makosa. Wewe ukiwawafiki uwe umekosea na wewe. Wanajua kwamba huwezi kwenda peponi utakapokuwa mchawi, huwezi kwenda peponi utakapokuwa umekufa na sifa ya uzinifu, huwezi kwenda peponi utakapokuwa umekufa na sifa ya dhulma, ushadhulumu watu wengi. Sasa umebaki na jina lako Muislamu, hawajakunyang'anya jina, lakini vitendo, mila unayofanya ndio ile hata tatabia millatahum. Sasa Muislamu lakini dhalim, muda wote anaoishi mpaka anakufa dhalim. Muislamu lakini mzinifu, anaishi hivyo mpaka anakufa mzinifu. Muislamu lakini yeye kazi yake ni propaganda, kuwasingizia watu mambo wasiokuwa nayo. Kamsingizia huyu, kamsingizia huyu, kamsingizia huyu, kazua hili, kazua hili, mpaka unakufa hivyo. Wanajua haya ni makosa, dini yenu haiyakubali. Wewe ndo unafundishwa, unaishi nayo hayo, ukose zile sifa za kuwa miongoni mwa watu wema. Hiyo ndo tani. Wanakuchocha, wakakukorogea dini yako, wakapotosha imani yako, uishi wanavyotaka wao. Na wanajua ukiishi hivi kwa mujibu wa hiyo dini, wewe ushakosea kabisa, utakuwa wetu, sio wa huyo. Kwa hiyo anatudhihirishia hapa Allah nauun akhar, aina nyingine, minasui wa shari, ya uovu na shari, alladhi, uovu na shari ambayo yadhmirunahu linnabii sallallahu alayhi wasallama walmuslimin, wanadhamiria hasa uovu huu na shari hii wamfanyie mtume na wanaomfuata katika Waislamu. Minatani, ya kumuumbua akose sifa sahihi, walhiqdi, wana mifundo nyoyoni mwao, hawampendelei kheri wala mafanikio, walhasadi, na wanamhusudi kwa kutaka neema alionayo imuondoke.
Maana hasadi ni tabia ya wewe kutamani na ukafanya juhudi japo ndogo ya kuona kheri alionayo mwenzio hadumu nayo inamtoka. Sikia watu wote sasa wana mashetani, watu wote sasa hawana kumbukumbu ya kusoma, hapasomeki, wanakuwa mbumbumbu tu. Hata ukajituma miaka miwili mitatu huelewi kitu. Hasadi inafanyika, ni vitu vya hao watu jamaa. Watamani zawala ni'mati anil mu'minin, wanakuwa na tabia ya kutamani neema walionayo waumini inawaondoka. Wanatamani neema yoyote ile walionayo waumini inawaondoka. Kwa hiyo hata jitihada mkifanya ya kwamba mfike mahala fulani, hamfiki kwa sababu wao wanafanya zaidi wahakikisha hamfiki. Mna mipango mizuri, lakini watafanya iwe haifanyi kazi, hamwezi kuitekeleza ili msinufaike. Watikhadhihim shari'ata algharra hadafan litani watajrihi bisababi naskhi libadhi alahkami shar'iyya. Mbinu walizozitumia kwa mtume na wale masahaba wanaomfuata mtume ili wawaharibie ni kutumia sharia zinazoteremshwa kwenye Qur'ani, sharia ambazo ni safi zinazoendana na maumbile ya binadamu. Zile sharia ambazo Waislamu wanateremshiwa wao wakazifanya ndo favorite target yao, watu wa kitabu watazitumia zile sheria, hukumu anazozisoma mtume wao litani, watazitumia sheria zile zile wawavuruge vichwa Waislamu, waikosoe dini yao Waislamu. Yani Mayahudi wataitia ila kasoro dini ya Kiislamu na sharia zake. Watajrihi, wataijeruhi, waionyeshe mapungufu. Bisababi naskhi, sababu kubwa waliokuwa wameitumia ni hii tabia ya naskhi, utaratibu wa kuja aya fulani ikatumika kwa muda, halafu ikaja aya nyingine ikafuta hukumu ya matumizi ya ile aya ya awali. Libaadhi alahkami shar'iyya, hichi kilikuwa kinafanyika kwenye baadhi ya hukumu za sheria. Yani Allah alikuwa alipoleta hii dini anajua nafsi za watu zimetoka kwenye ujahili uliotopea. Sasa dini ilikuwa inakuja kwa upole na utaratibu kwa mujibu wa udhaifu wa nafsi za watu. Inakuja amri ya Allah ambayo watu hawa kwa level walionayo sasa hivi, nikiwaagiza agizo langu kubwa la moja kwa moja itakuwa ni ngumu kwao, kwa wanakotokea. Kwa hiyo hebu kwanza niwalee kwa kuwaleta hapa, wakishapazoea hapa niwasogeze hapa, wakishapazoea hapa itakuwa uwezekano wa kuwaleta hapa upo. Gradually zilikuwa zinashuka hizi hukumu kuwalea watu waliokuwa wametoka kwenye ujahili, wajinga, halafu wanaitwa ummiyuna, hawakusoma, hawana elimu. Sasa kuja kuwapa jambo la advanced level, wao ndo kwanza wako kwenye grassroots, hawatoweza kulitekeleza. Kwa hiyo yalikuwa yanakuja maagizo mwanzo wa wahi, yanakuja kwa utaratibu huo. Linakuja agizo, wanapewa watu walitekeleze, ambalo kwao kwa wakati huo ni jepesi, wanaliweza. Lakini vile wakiliweza ndo wanakuwa wanapata practice, wanajizoesha. Likija jengine kubwa yake, uwezo wa kwenda huko watakuwa wanao. Kama masomo tu ya kisakula. Mtoto kaanza shule ya msingi darasa la kwanza, huwezi kusema huyu ana akili sana huyu mtoto, hebu nimpe mtihani wa darasa la sita, akiufaulu nimpeleke darasa la saba au form 1. Mtihani huo mkubwa hatouweza, lakini anasomeshwa masomo maalum ya darasa lake la kwanza, na pale unauona uwerevu wake, uhodari wake, anaenda nayo vizuri. Na kama anajituma au kuna mtu anampa masomo ya ziada, hata na darasa la pili anaweza akasomeshwa. Lakini hapa unaweza ukampima, huyu ni wa darasa la kwanza, Lakini masomo hata ya darasa la pili kwa uwepesi wake na ufahamu wake anayamudu vizuri. Hebu nimpe mtihani wa darasa la pili. Unaweza ukafanya hivyo ukampa mtihani wa darasa la pili na akaufanya vizuri, lakini sio wa darasa la sita. Sasa Allah alikuwa na malengo yake makuu kabisa ya juu sana, kwa huku chini msingi hayatekelezeki, ndo akawa anawalea watu taratibu. Inakuja hukumu fulani, wanapewa hawa watu kwa level yao, wanakuwa wanaimudu, lakini pia ndo wanakuwa wanalelewa, wanazoeshwa. Baada ya muda wakishafikia kiwango fulani, linakuja agizo jingine, wanazoea na lile. Likija agizo jingine, wanaliweza kulitekeleza. Kwa mfano, hukumu ya pombe, kukatazwa pombe. Toka hapo pombe si kitu kizuri, lakini ingelikatazwa from day one, baada ya Uislamu kuja tu yakaja masharia magumu magumu, watu wote wangeuchukia Uislamu, wakasema sisi hatuna haja na hiyo dini. Lakini walianza kulelewa taratibu, wakafahamishwa tofauti ya Mungu wa kweli na sanamu. Mola wenu nyinyi kaumba mbingu, kaumba ardhi, kakuumbeni nyinyi matumboni kwa mama zenu, kakufanyeni hichi, kakufanyeni. Nafsi zinaleleka mpaka zikawa na uwezo wa wenyewe kutofautisha, kweli ili sanamu haliwezi kuwa Mungu. Mungu wa kweli lazima awe na mwenye pawa ya kufanya hili na hili na hili. Kalelewa hivyo taratibu. Hata mtu mzima mwenye akili yake timamu na kasoma shule, huwezi na maasi yake dini hana, ukamhubirie leo leo awe kama mtu mzoefu aliyeskulia kwenye dini kasoma dini, huwezi. Unatakiwa uende naye gradually hivyo hivyo mpaka umfikishe mahala fulani, ujue hapa nikimwambia hili analiweza, atanielewa. Unaenda naye mtu taratibu. Kwa hiyo pombe ilikuja kuanza kukatazwa, wakaambiwa yasalunaka anil khamri wal maisir. Haya hiyo, ewe Mtume, watu watakuja kukuuliza au wanakuuliza, watakuwa wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Bimaana kulikuwa kuna watu wenye akili, kwa ufahamu wao wanajua hivi vitu mbona havina tija, na Uislamu wetu vitu visivyo na tija unavikataa, mbona hii bado ipo tu. Kwa hiyo watakuja watu kukuuliza kuhusu pombe na kamari. Amali hizi mbili mbona tunaziona haziko sawa na bado hazijasemewa chochote. Qul, wakikuuliza waambie hivi, fihima, kwenye vitu viwili hivi, pombe na kamari, ithmun kabirun, kuna madhara makubwa, wa manafiu linnasi, lakini pamoja na madhara yake muna manufaa wanayoyaona hao watu, ndio maana wanayaendea hayo manufaa, lakini madhara makubwa na yamo manufaa wanayoyaona watu, zinalelewa nafsi za watu, kwa sababu kila mtu anapofanya lake hujipasisha, anajiona ana akili. We ukamwendee tu hafla, we huna akili, atakupiga kisu. Unatakiwa uende naye kwa mujibu wa akili yake taratibu. Hawezi kuona kwa haraka haraka tu yale unayoyaona wewe mwenye uzoefu wa muda mrefu na mwenye elimu na maarifa ya kutosha kwenye hilo jambo. Usifanye uzembe wa kukurupuka tu ukalipeleka jambo mahala sio pake. Watakuuliza kuhusu pombe na kamari, waambie katika vitu viwili hivi mna madhara makubwa na muna manufaa ya watu. Wa ithmuhuma, lakini waambie madhara yake vitu viwili hivi, akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa wanayoyafuata. Hapo tu watu wenye akili wakarealize tunadili na kitu ambacho hakina tija, kwa sababu kitu chochote ukiambiwa madhara yake makubwa kuliko faida, au kama ni biashara ukiambiwa biashara hii utauza kwa hasara, haina faida, kwa mtu anayeelewa biashara hafanyi akabahatisha, kwa sababu yeye anajituma kutafuta ile faida. Ukishamwambia hapa hutoki, hamna faida, anasema basi biashara gani, anaiacha.
Kwa hiyo wako watu wenye akili, kwa kushuka aya hii tu walikuwa wanatumia pombe Waislamu wakaachana nayo, hawajakatazwa, lugha tu iliyotumika, lakini uwezo wao wa utambuzi ulikuwa mkubwa. Wakaambiwa fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnasi, kwenye vitu viwili hivi mna madhara makubwa na manufaa kwa watu, lakini wa ithmuhuma, madhara ya vitu viwili hivi, akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi madhara yake kuliko hayo manufaa yake yanayopatikanwa kwenye pombe na kamari. Kundi la watu pale Waislamu wakaachana na hivyo vitu. Michezo ya kubahatisha ina madhara, hasara kubwa, lakini huioni kwa sababu ya kuzidiwa na tamaa, labda nitabahatika, labda nitabahatika, labda nitabahatika, labda nitabahatika, na inachelewa hiyo kubahatika. Siku utakuja kubahatika, ulichokitoa we hakifidii na hicho utachokipata siku ulobahatika. Ushapoteza vingi. Ungejilimbikizia vile mwenyewe, ungelishafanyia mambo ya maana mengi tu, lakini huna akili. Tamaa yako ya kutaka utoke haraka haraka inakufanya upoteze tu, upoteze tu, upoteze tu kila siku. Madhara yake ni makubwa kuliko faida. Watu wakaacha pombe kwa aya hiyo. Baada ya muda ikaja ikashuka aya nyingine kuhusu pombe, ikasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Yani wengine wameacha, wengine wakasema haijakatazwa bwana, haijakatazwa. Na ndivyo watu walivyo. We umeona wapi aya? Nionyeshe, nipe dalili, nipe hadithi. Watu wabishi wakaendelea kupiga murji kama kawaida. Baada ya muda ikatokezea sababu, ikashushwa aya ikasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi waumini musiikaribie swala mukiwa mnanishai, yani mshakunywa pombe, mpaka muwe mna uwezo wa kujua mnachokisema. Kwa sababu unajua mtu akishapigwa piga pombe wanakuwa wako wawili wawili, hata lafudhi zake zinakuwa zinapotoka. Sasa sema qul ya ayyuhal kafirun, kwenye kafu haipati kaf, inakuja kafu. Ya ayyuhal kafiruna, panapotaka kuvutwa havuti. Ya ayyuhal kafirun, panapotakiwa pavutwe yeye anakata, atasema la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun. Sasa la a'budu ma ta'budun, maana wewe unasisitiza, unawaambia washirikina, mimi nitaabudia hivyo hivyo mnavyoabudia nyinyi, tena kwa kiapo, kwa lamul qasam. Wakati pale inatakiwa ni lam nafi, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnavyoabudu nyinyi. Wewe unathibitisha nitaabudu mnavyoabudu nyinyi. Wakaambia sasa, nyinyi Waislamu msiikaribie swala mkiwa mmelewa, mpaka muwe mna uwezo wa kufahamu mnachokiongea kwenye swala. Sasa pengine imamu ndo anasoma hivyo, la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abudu. Hapa napo kundi jengine la watu likaacha pombe, kwa sababu walifikiri wakasema, nitakunywa saa ngapi mpaka ufike wakati wa swala niwe pombe imetoka kichwani. Wengine sasa hapo wakapiga mahesabu, sasa haijaharamishwa bwana, mimi nitakunywa nikitoka swala ya asubuhi. Sasa wewe unaenda kazini ushapiga pombe, ufanisi pia wa kazi haufanyiki. Hapa asubuhi na dhuhuri, hapa muda wa kutosha upo. Wengine wakasema mimi nikishaswalisha napiga murji na kwenda kulala. Sasa kuna raha gani ya kunywa pombe alafu ukalale? Raha ya pombe unakunywa, unakuwa na matingasi, una enjoy mitaani na hivi. Wengine wakaacha. Yaani usije ukafika wakati wa swala unaenda kwenye swala unanishai. Hiyo ni kesi, tutagombana. Kwa hiyo ikawa sasa na hii ni ngumu kwa wengine. Sema sina time, sina free time ambayo nitakunywa halafu pombe itoke, swala nyingine ikija niwe sina pombe.
Lakini bado wengine vichwa ngumu wakajitafutia wakati mrefu, duration baina ya swala na swala, hapa nitapiga, ikifika hiyo swala itakuwa ni shai ishapungua, nitakuwa ninafahamu ninachosema. Walikuwa wanalelewa hivyo. Wakati ulipofika muwafaka, imani zao zimekuwa, ndio ikaja ikakatazwa moja kwa moja, ikaja agizo la tatu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, vitu vinne vikaorodheshwa hapo kwenye package moja. Rijsum min amali shaitani fajtanibu, hiyo sasa ni order. Innamal khamru, pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia masanamu na vitu vingine visivyofaa, wal azlamu, na kupiga ramli, kutizamia habari zenu mkajifanya mnajua ghaibu. Rijsum min amali shaitani, vyote hivi ni uchafu katika amali za shaitani. Fajtanibuhu, achaneni navyo mara moja, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Sasa hii ikawa inajulikana wazi, statement ya kukataza moja kwa moja. Hapa wakajua hii sasa imeharamishwa. Kwa hiyo lazima kila Muislamu aachane na pombe, aachane na kamari. Kwa hiyo hivi ndio ilivyokuwa. Sasa hapa kwenye aya zetu hizi, wakati ushasonga sana, Allah anasema ukiunganisha na vitimbi vilivyofanywa na watu wa dini za zamani, vitabu vilivyopita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina. Ra'in ni mchungaji, arriaya uchunga, kama vile kiongozi na anaowaongoza. Umefahamiana? Arriaya uchunga. Sasa masahaba walikuwa kwa unyenyekevu wanamwambia Mtume, ya Rasulallah, ra'ina, e Mtume wa Allah, tunatoka mbali sisi kwenye ujahili, tuchunge, tuelekeze, tunyooshe kwenye njia ya sawa. Walikuwa wanalitumia hili neno. Allah akaja akalikataza. Sababu yake tutaiona huko mbele. Kwa hiyo mazingira yalikuwa yanalazimisha kije kitu, litoke agizo ili kurekebisha jambo au kukwepa tatizo. Ni neno tu la kawaida, halina tatizo, sio tusi, lakini ililazimika ushuke wahai, wakatazwe Waislamu neno hili musilitumie, sio baya, lakini sharia ikaja, yani ili agizo la Allah ni sheria, ikaja kukatazwa watu wasitumie neno raina. Ili neno kuanzia sasa musilitumie kumwambia kiongozi wenu raina. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu.